Milio ya risasi na vitoa machozi iliyotanda angani hapo jana katika mtaa wa Makongeni baada ya baadhi ya wapangaji takriban 1700 kutolewa kwa mabavu kutoka kwa nyumba walizokodi zinazomilikiwa na chama cha kuwashughulikia wafanyikazi wa shirika la reli waliostaafu, ndiyo sasa imeibua cheche za maneno na maswali chungu nzima. Na je, ni nani msema kweli kuhusiana na kodi pamoja na malipo ya uzeeni?
Na ile benefit pesa tulipewa nusu, ati kuna retainer tukawekewa 100,000 itabaki. Kurudi huko kwa sema ati tulikuwa overpayment na hakuna pesa tulipewa hiyo overpayment. Sasa tunangoja tukienda tunaambiwa tugoje kidogo na hatujaiona.
Wengi wao walikuwa wameshamaliziwa malipo yao, na ikabidi kwamba ni wao wagharamie maisha yao katika hayo manyumba ama watafute mahali pengine pa kuishi. Lakini wametumia hiyo kama ni nafasi ya kuweza kusema kwamba hawajamaliziwa malipo, lakini unakuta kwamba wameshamaliziwa malipo na hawataki kugharamia malipo wenyewe.
Malumbano sasa ni kati ya usimamizi wa chama cha RVR na wapangaji. Kuna wale ambao wanalipiwa kodi na shirika hili hadi pale shirika hili litakapokamilisha kuwalipa malipo yao ya uzeeni. Fauka ya hayo, kuna wale pia waliotarajiwa kuanza kujilipia mara tu shirika hilo litakapomaliza kuwalipa, kwani walihitaji kutafuta barua rasmi ya kuwaruhusu kuishi katika nyumba zile kama wapangaji. Na sasa wale ambao muda wao wa kuishi hapa umekwisha na wanatarajiwa kulipa kodi wamedinda kuondoka wala kulipa kodi, wakisema kwamba wangetaka kupunguziwa kodi kama wafanyikazi wastaafu wa shirika hilo. Wakazi kadhaa ambao hawakutaka kupigwa picha walidai kuchochewa na wanasiasa ambao wanaonekana kuwashinikiza wasilipe kodi. Aliyekuwa mbunge wa eneo hilo alipotembelea eneo hilo Jumapili iliyopita
Mimi nitakuwa hapa, tuamke asubuhi tungojee hii polisi. Hata sisi sio kwamba eti hatuwezi. Kama hata wakitaka kutumaliza na hiyo risasi yao, tuko na ile watu wa Afrika wanasema African Rifles, mawe.
na kuzua swali la iwapo viongozi wanawajibika na maneno yao ya uchochezi. Maafisa wa shirika la reli wanadai kuwa wenye nyumba hizi wamekuwa hawalipi kodi kwa miezi kadhaa. Kando na hayo, kwa mujibu wa maafisa wa shirika hilo, kuna madai ya baadhi ya wastaafu wa shirika hilo kuwakodisha wapangaji wa nje bila ya idhini yao, hivyo basi kuwatapeli wapangaji. Mohamed Ali, KTN Leo.